Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa video hii, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tutajifunza kutoka Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Pale pana maneno, neno la Mungu ambalo linahusu juu ya utii na baraka, na imeandikwa hivi: Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo wa maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Ndugu unayetazama video hii, hapa katika kitabu hiki tunaona katika sura hizi jinsi Mungu anavyoweza akambariki mtu, jinsi Mungu anavyoweza akambariki mwanadamu. Na katika baraka zake Mungu anachohitaji katika maisha yetu, anahitaji sisi tumtii yeye, kama tulivyosoma, tumtii yeye ndipo tutakapoona baraka zake. Kwa hiyo tunaona kwamba utii huleta baraka za Mungu, kutii, kuyafanya yale ambayo anatuagiza sisi tuyatende. Ndugu mpendwa, nikwambie jambo moja hivi, baraka za Mungu zipo katika maisha yetu, na Mungu anatamani sana atubariki pasipo kubagua mtu aina yoyote. Mtu yoyote anaweza akapata baraka za Mungu, mtu yoyote anaweza akabarikiwa, lakini cha msingi tuelewe kwamba jambo kubwa ni kwamba tunatakiwa kutii neno la Mungu, tunatakiwa tumtii Mungu, na ndivyo kama tulivyosoma katika mstari huu, anasema ukinitii baraka hizi zitakuwa pamoja nawe. Ukinitii, utakaponitii baraka zote hizi zitakuwa pamoja nawe. Haleluya! Tunaona kwamba zipo baraka za Mungu. Mungu anaweza akatubariki, Mungu anaweza akatusaidia, na kwa mtu yoyote, pasipo kukubagua, pasipo kubagua wewe ni mtu wa namna gani, pasipo kubagua kabila lako, kitu chochote ulicho nacho, Mungu anazo baraka juu ya maisha yetu. Na kwa wakati unapohubiri neno hili, moyo wako unakushuhudia kuna mambo mengi ambayo yanakusumbua kwa sababu haujamtii Mungu, umetenda unavyotaka mwenyewe na umefikia hatua umekata tamaa, hauoni mafanikio yote, hauoni baraka za Mungu zozote. Lakini nataka nikwambie, ukiamua leo kwamba umtii Mungu katika maisha yako, umkabidhi Mungu maisha yako, atawale maisha yako, utaziona baraka za Mungu. Yuko tayari kwa ajili ya kukubariki, yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Utaona jinsi Mungu atavyokubariki katika maisha yako. Atabariki kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Zipo baraka nyingi sana za Mungu katika maisha yetu, lakini cha kwanza, mtii Mungu, mheshimu Mungu, nyenyekea tu mbele za Mungu, na ndipo utakapoona akikubariki katika maisha yako. Maana Mungu alituumba sisi sote wanadamu, na anatamani tufanikiwe, anatamani tupate baraka zake, kwa sababu sisi ni wana wake yeye, watoto wa Mungu. Anatamani kama watoto wake tupate baraka zake, lakini kitu cha msingi ni kumtii yeye katika maisha yetu. Sasa kwa wakati huu, ndugu unayetazama hii clip, unayetazama hii video, ninawaomba niombe kwa ajili yako. Asante Mungu Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama video hii. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu Baba, umetuambia juu ya utii. Tazama Mungu Baba, mtazamaji ambaye anaitazama video hii, Mungu Baba, gusa moyo wake ili akaishi katika kuyatenda mapenzi yako na akapate baraka zako katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana ndugu uliyetazama.